Ya kwamba waasisi wetu hawa Mwalimu Nyerere marehemu na Sheikh Abeid Karume walipewa maono makubwa. Mwalimu alipewa maono kama alivyosema ya kupigania uhuru, na kweli tukapata kama alivyosema. Karume kama nchi yake iliyokuwa inaitwa Zanzibar, walikuwa wako karibu sana na Mwalimu muda wote, muda wote walikuwa wanazungumza muda wote. Wameanzisha vyama vya ukombozi pamoja, na Karume akakutwa amesafiri sana katika dunia kwa sababu yeye alikuwa ni baharia. Mwalimu naye alikuwa anaijua dunia kwa sababu amesoma nje mpaka Ulaya. Niishie hapo kwa wanaita wataalamu for introduction, sijui katika utangulizi. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema tangu tuungane, nchi wameunganisha hawa, waliunganisha sio bagarshagara, walianza zamani, na alijua sultani sio wa kutoa hivi hivi, walijua wote sultani sio wa kutoa tu kwa maneno, kwa sababu wamejaribu kupiga kura mara tatu Zanzibar, mara tatu anapiga kura ya uhuru, na weusi walikuwa na shinda, lakini zinakataliwa. Wakaona njia ni moja tu, wakaambizana Mwalimu na Nyerere, Mwalimu Nyerere na Abeid Karume, tutafanya nini baada ya sisi kupata uhuru? Tutafanyaje huyu bwana? Mwalimu akamwambia hakuna njia, ni kumtoa kwa nguvu. Na walikaa wakasema tutamtoaje? Walianzia mbali, walianzia kwenye michezo, walianzia kwenye mipira, kuchochea mambo ili wamtoe nani? Sultani. Na siku ilipofika walimtoa kwa mapanga. Unafikiri walikuwa na bunduki? Walitoa kwa marungu na panga. Msije mkafikiri walikuwa na vita. Waliwanyemelea usiku, amelala sultani, rafiki yangu amelala sultani. Wale maaskari wapo, askari huku baba zangu hapo, na wamesoma na hata nyinyi mmesoma, walisema kuna askari wenzetu huko watatuunga mkono, tutaenda wakatupe na bunduki, lakini wale wakorofi tutawakata mapanga, tutawapiga marungu. Kwa hiyo uhuru wa Zanzibar ulitokana na mapinduzi, na mapinduzi sio mazungumzo kama tulivyopata sisi, ni kumwaga damu. Na kweli watu 10 tu walianza hiyo vita. Saa 9 za usiku watu wamelala, walivamia jeshi la sultani. 9 usiku, rafiki yangu, walivamia. Na kwa kuwa walikuwa na wenzao askari huko, walikuwa wanajuana, wakawa wanajifanya wameanguka, anaachia bunduki, wanachukua. Wengine ambao walikuwa na kichwa ngumu walikatwa miguu na kuvunjika. Ndio sultani alikimbia usiku. Na nawaambia hivi, Mwalimu ni mwenye huruma, huyu hakutaka kuua. Aliwaambia msimuue sultani, mwacheni akimbie, na akikimbia mwacheni. Na kwa Kama atashindwa kukimbia nchi, aje Ikulu, nitamficha. Wewe unaweza kumuita adui yako uje umlishe chakula? Anyoshe mkono hapa aliye tayari. Hamna. Lakini Mwalimu alikuwa tayari. Msimuue, mleteni, nitamficha. Na nikimficha basi nitamsafirisha kwenda kwao. Wewe MC, unaweza kumleta adui yako anayetaka kukuua?
Haiwezekani.
Unaona? Hata mimi roho yangu ni ngumu. Kwa hiyo kwanza ni, lakini tumepata nini katika kuungana na sisi nchi yetu katika muungano? Tukaacha kuitwa Watanganyika, Wazanzibari, tunaitana Watanzania, si ndio?
Tanzania.
Wewe mwanangu wa miwani, wanahabari, ulijua ya kwamba tulikuwa tunaitana Watanganyika? Hapana. Unaona? Kwa hiyo mimi ningependa kabisa MC wangekuja wale wenye mahafali wakajaa humu, kwa sababu ndio tungewapandikiza haya mambo, kuwarithisha mimi niliyoyaona. Mapinduzi, nilikuwa mtu mzima na nilikuwa tayari. Mimi nimeanza mambo ya siasa nilikuwa secondary school. Na sisi ukiona na kadi ya TANU unafukuzwa. Fukuzwa, fukuzwa kabisa. Lakini tulikuwa tunatumia pale Nsumba, kuna kule ziwani kuna sijui kuna mti mkubwa mkuyu mpaka leo nafikiri. Pale karibu na mkuyu ule kilikuwepo kilabu kinaitwa kilabu cha Mama Fatu, na alikuwa mnene. Tulikuwa tunaacha kadi zetu hapa, wanafunzi tunaacha kadi kilabuni kwa Mama Fatu, tunapigwa sachi hapa Nsumba, wanakuta hakuna, lakini wanasema huyo ni mwanatano huyo. Mnashtukizwa, napigwa sachi, hamna. Nasema na mzungu akikusachi mara mbili hapati kitu, hata ungemwambia siku nyingine, sema waongo. Tukamaliza sekondari rafiki yangu, na mimi nashukuru kama nilivyo hapa, nimemaliza sekondari Cambridge yangu. Maana nyinyi siku hizi mnaita form 4. Tunaita form 4. Tulikuwa naita Cambridge. Mtihani mnaofanya ni nchi zote zilizotawaliwa na Mwingereza mpaka India, huko Uarabuni, huko wapi, na Waingereza wenyewe. Ndio ilikuwa inaitwa Cambridge. Unatungwa kutoka kwenye chuo kikuu cha Cambridge mnachokisoma mpaka leo. Hakuna kuiba. Siku hizi mnanyoa, mnaiba. Uongo. Mnaiba mitihani. Walimu wengine wanaenda wanampa mtu. Sisi hamna, hatukuwa na maarifa. Watu imalize. Na chombeza chombeza tu. Tumepata nini? Kwanza Utanzania. Ni faida kubwa sana. Mimi Mtanzania. Ukiwa Zanzibar, mimi Mtanzania. Ukiwa Mwanza, mimi Mtanzania. Ukienda Moshi, mimi. Wapo wa Moshi hapo eh? Wapo eh? Zamani tulikuwa naita wale Wachaga, hili ni Sukuma, na wakatupa na maneno, mzigo mzito mpe Mnyamwezi na Wachaga hapana, wapeni hela.
Wachaga we.
Samahani sana ndugu zangu. Lakini ndivyo hivyo. Kama Mchaga huyu msinichukie, ni mfano tu. Kwa hiyo tumepata hiyo. Lakini wakati tunaungana mwaka 64 tulikuwa wachache. Bara ambayo Tanganyika tulikuwa milioni 9. Zanzibar.
Ilikuwa 300,000. Laki ngapi? Tatu tu. Wakati wanapindua, wakati tunaungana. Na mapinduzi haya yalikuwa ya siri. Mapinduzi yalikuwa ya siri na muungano ulikuwa wa siri. Maana walianza kuzungumza baada ya mapinduzi mwaka 64, si ndio huo? 64. Baada ya miezi miwili tu tukaungana, kama alivyosema huyu, ili tuwe na usalama. Huyu bwana tuliyemfukuza anaweza kurudi. Na Zanzibar hawakuwa na jeshi imara. Hawa wanajeshi wanajua kwa sababu wamefundishwa. Hawakuwa na jeshi imara. Na wakati wa mapinduzi jeshi letu Mwalimu alilipeleka usiku huo wa mapinduzi kwenda kulinda usiku. Waliposema Mwalimu hakulala siku ile, na Karume hakulala, alikuwa na monitor, mnakwendaje? Waliposema tayari jeshi limefika kulinda mipaka, maana angeweza kuja. Kwa hiyo tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25 ya kuamkia 24 ya kuamkia 25, unaona jeshi lilikuwa limeandaliwa tayari la kutoka bara Tanganyika. Hawa wanajeshi hawa wanajua, kwa sababu huwezi kupata wanajeshi na hata ukapata nyota bila kupitia mafunzo hayo na maelekezo hayo. Eti nakosea walinzi wangu? Sahihi. Kwa hiyo mimi niliyesimama hapa nimemaliza Cambridge, nilitaka kuwa daktari, na udaktari miaka hiyo ulikuwa ni Makerere, si ndio? Chuo kilikuwa kimoja tu katika Afrika Mashariki, Makerere, na Makerere ilikuwa ni Uganda mpaka leo, si ndio? Nilitaka kuwa daktari na nilishinda vizuri Cambridge, lakini nafasi zote za faculty zote za idara zote za university wakati huo si tulipewa nchi tatu, nafasi 20. Ndio hayo nawaambia. Nafasi ngapi? 20 kwa Tanganyika, Kenya na Zanzibar. 20 zingine na 20 zingine ni za Uganda, mahali university ilipo. 5 ni za kimataifa. Ndio maana mnaita university. Wengine hawajui universe adunia. Universe adunia. Ni lazima mtenge nafasi za wengine katika dunia. 5 za Makerere zilikuwa za universe, 20 kwa Kenya, Tanganyika na Zanzibar. Na katika 20 mwaka huo hapakuwa na udaktari. Nilisononeka sana, na ndiyo maana sikwenda mahali pengine, nikarudi kuchunga ng'ombe. Mnayomuona huyu bwana pamoja na ufupi wake ametoka kwa waswaga ng'ombe tu na kwenda shule. Alikamatwa na kiongozi wa kijiji kutoka hapa mpaka Marwa, ndio shule iliyokuwepo. Nimesomea Ruguru Primary School mwaka 60, mwaka 51. Mama yako alikuwa hajazaliwa. Sawa?
Mama yangu alikuwa amezaliwa.
Nataka kusema hivi ni zamani. Kwa kifupi ni zamani. Kwa hiyo nilipelekwa kwa nguvu, baba alikataa, akamtukana mwanangu huyo, lakini mwanangu hakuniacha, akanipeleka kwa. Na nilipofika huko nikapenda shule. Na tulikuwa tunapelekwa kwa mtu tu kwenye mji wowote. Amri inasema mtoto huyu nakuletea wewe MC kwenye nyumba yako, kwenye mji wako huu, anakaa hapa, atakuwa anaenda kusoma.
Mimi ndio hivyo. Sasa tunasemaje? Kwamba tulikuwa wachache, milioni 9 laki 3. Kwa hiyo na uchumi ulikuwa chini. Leo tuko milioni 60 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pigeni makofi 60.
Asante sana, asante.
Si haba. Zamani watoto walikuwa nakufa ovyo ovyo kwa sababu huduma za afya hazikuwepo. Uongo. Walikufa na surua wengi. Mimi nimeona. Huyu unamwona huyu hapa. Huyu. Nimeona hapo hivi. Hata akajui hata kuvaa, akajui hata kuvaa hata gauni. Huyu hapa. Ni zamani. Samahani sana mjukuu wangu. Kwa hiyo habari zetu sasa hivi za elimu ni kwa sababu ya muungano. Hatuwezi kujua ni universities ngapi. Ingekuwa wakati huo hata udaktari ningepata huo. Leo university nitaje chache. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, si ndio? Kuna chuo kikuu cha Zanzibar, kuna chuo kikuu cha Sokoine, kuna chuo kikuu sijui kingine kila Mbeya huko, kingine kiko Mwanza. Machuo makuu hayo, na kila mahali. Kwa mfano chuo kama hiki kimejengwa, mimi nakiona hiki hapa wanajenga hiki hapa, hata mtu kalikuwa kadogo tu pale Uhindini. Kwa hiyo nimalizie kusema kwanza, hiyo elimu tumeongeza sana, afya tumeongeza sana, uchumi umekuwa sana. Tunachokozana, si ndio? Tunachokoza. Mambo haya si mzaha. Lakini vile vile kama alivyosema ndugu yangu hapa, hata mambo ya usafiri. Nani alipanda ndege zamani? Umri wako hamna. Kwanza tulikuwa tunapanda treni hii kwa madaraja. Mna habari hiyo? Siku hizi tunasema na mwendo kasi anakuja, na mwendo kasi anakuja. Zamani hapo ukiingia station hapa, wewe ngozi nyeusi daraja la tatu. Uwe na hela za daraja la kwanza, la pili, huruhusiwi. Wakati huo mpaka Nyerere alipopata uhuru. Mimi nilipanda daraja la tatu. Nimebakiza ngapi? Dakika tatu.
Nikushukuru Mzee Tangu, Mzee Tendele, umalizie dakika moja.
Asante. Nimalizie sasa kwa kusema hivi, ndugu zangu, kama nilisema nani alipanda ndege, sasa hivi ndio alivyosema huyu, kuna idara ambazo baada ya kuona hii muungano uwe safi, lazima idara zingine ziwe idara za umoja, kama ulinzi, kama usafirishaji wa ndege, na wakati mwingine na mambo ya bandari, si ndio baba? Hayo yalikuwa ni ya muungano. Basi mimi nimechokoza. Ninashukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana kwa kunipa nguvu hizi, na ninatembea kwa miguu, na vijana wanaonijua ya kwamba nilikuwa DC, nimekuwa mwalimu, nimekuwa afisa elimu, nimekuwa katibu wa mkoa.
Asante.
Wakati ule katibu wa mkoa na mkuu wa mkoa ni kofia moja, naona zinaunganishwa. Kwa hiyo tulikopita ni mbali.
Kweli asante sana Mzee Tendele, tumpigie makofi Mzee Tendele.
Asanteni sana.
Asante sana, ameshika nyadhifa mbalimbali, lakini ametuonyesha jinsi muungano ulivyotoka, mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Vijana mkisikia sultani, sultani.